Ni kwa sababu haya matamasha yanafanyika mara moja, ndio maana watu wengi huwa wanatamani zaidi kwenda kuliko hata zile mechi za Simba na Yanga ambazo ziko nyakati, hasa kwa miaka hivi karibuni, unaona viti vitupu, lakini Simba akiwa mwenyewe kwenye Simba Day ni agharab sana kuona viti vitupu.
Unajua haya matamasha of course yanajaza watu wengi kwa sababu yanahusia timu moja moja, yanahusia timu moja moja. Kwa hiyo yani kila mtu anaenda kuiona timu yake kama yeye.
Tuchukulie case study Simba Day.
Simba Day kwamba mtu anaenda kwenye ile tamasha kwa sababu anaenda kuishangilia Simba yake. Kwenye hizi mechi sasa ambazo zinahusisha Simba na Yanga, siku hizi kuna ubinafsi ambao umetengenezwa na viongozi wa hizi timu hasa ambao wameingia wapya madarakani, ukiondoa viongozi wa zamani.
Pande zote mbili.
Viongozi wa sasa hivi ambao wako Simba na Yanga wameleta ubinafsi ambao umeifanya dabi kukosa ule mvuto ndani ya yani kwenye nje ya uwanja. Yani inabakia tu mvuto wa kwenye pitch, lakini nje ya uwanja ule mvuto huuoni kwa sababu viongozi sasa hivi waliopo Yanga na Simba, ikifika wakati wa kuelekea mchezo wa dabi, kama Yanga ndio yuko nyumbani, viongozi wa Simba hawatoi bajeti kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kuelekea mchezo wa dabi. Ikifika mechi ya dabi, Simba ndio yuko nyumbani, viongozi wa Yanga hawatoi bajeti kuelekea hamasa ya mchezo wa dabi. Yaani kila mtu anafanya hamasa akiwa yeye ndio yuko nyumbani. Akiwa yupo ugenini hafanyi hamasa, anafanya yule. Na hii ni baada ya kuja ile kanuni kwamba timu ya nyumbani ndio itapata mapato yote.
Mwenyeji ndo anapata mapato yote.
Na kama unakumbuka vizuri, hii kanuni ilibadilishwa kwa sababu ya Yanga. Wakati ule wanasema kidogo na changamoto kwa naomba wacheze kwanza mechi nyingi za nyumbani, alafu wapate pesa ambayo itawapeleka wapi? Kuwasafirisha mikoani. Ile sasa ikabidi sasa kanuni je ibadilishwe kwamba ili kuondoa hiyo changamoto inabidi aliyeko nyumbani achukue chote, halafu wewe utasubiri na ukiwa nyumbani.
Aliyeko nyumbani anachukua. Wewe utasubiri na wewe ukiwa nyumbani.
Kwa ile sasa ikaleta sasa huu ubinafsi ambao tunaozungumza hapa.
Okay, sawa.